Saidi Makala. Mgogoro wa kugombea eneo la makaburi yaliyopo Karume Ilala jijini Dar es Salaam umeibuka baada ya wazee wa Ilala kudai kuwa kuna njama za kutaka kubadili matumizi ya eneo hilo, ambapo wameituhumu taasisi moja ya Kiislamu kwa kutaka kuwa nyuma ya mpango huo. Hamisi Suleiman anatuarifu zaidi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, wazee wamedai kugundua njama hizo baada ya kuona ujenzi wa banda wanalodai kuwa ni msikiti ndani ya eneo hilo, ambalo wametilia mashaka kamati iliyoundwa ya Umoja wa Maimamu kata Ilala kwa madai ya kushirikiana na taasisi ya Islamic Center kuhusu uendelezaji wa eneo hilo.
Kwanza tunataka kuambia serikali kwamba huu msikiti ni hewa, humu ndani hakuna msikiti, kuna banda tu. Na huyu aliyotoa hiyo certificate ya usajili wakati ule alikuwa mkurugenzi wa RITA Saliboko. Sijui yeye kama alituma watu wake kuja kuangalia au ndo hizo karatasi anazopelekewa tu.
Lakini mpaka dakika hii na kibali cha kuzikana kimeshatolewa toka 2014, mpaka dakika hii bado hatujaanza kuzikana. Isipokuwa watu wengine wanataka kuchukua hii sehemu kwa kujinufaisha wao wenyewe kama wenyewe. Sasa tulikuwa tunaomba serikali tuangalie sisi, isiwaangalie wao, ituangalie sisi ambao tuliolaza watu wetu hapa, na wameshajenga hapa, tena wamejenga ndani ya makaburi ya watu wengine ndani.
Kuna kundi limejitokeza, wameanzisha taasisi hatuifahamu, na wasema wao ndio wamiliki wa maeneo haya, na wao ndio, yani ukiwagusa hapa wakali kama pilipili. Hapa tumezika wazee wetu na tushapata ruhusa ya kuendelea kuzikana, lakini wenzetu wana malengo mengine hatuyajui. Tunaomba serikali tusaidie kwamba kama amri ya kuja kuzikana tuendelee kuzikana. Hayo mambo mengine hatuyatambui na ni kwa ni batili, hatuko pamoja naye.
Hata hivyo, katibu wa kamati ya kusimamia makaburi hayo Sheikh Ponda Issa Ponda amedai kuwa malalamiko hayo sio rasmi na kinachojengwa eneo hilo ni sehemu ya kutolea huduma ikiwemo kuswalia maiti na hakuna mpango wa kubadilisha matumizi kama anavyoeleza.
Sisi hatua tulizozipanga ni kwanza ni kuweka uzio, kudhibiti pale mahala, na uzio tumeweka. Katika mambo ya huduma za maziko tumejenga banda pale ndani, banda lipo. Kwa hivyo mambo ya baadaye kwamba labda pengine tutaendelea kuyafanyia nini yale makaburi, nafikiri kile kilichopo ndio kitu ambacho kinaweza kuzungumzika. Lengo la kuweka uzio pale ni kuhifadhi makaburi. Huko nyuma kulikuwa kuna uchafu, watu walikuwa wanakatiza pale, watu walikuwa wanafanya vurugu mbalimbali, na makaburi yana hadhi yake.
Kwanza ni Waumki, Umoja wa Misikiti Kata ya Ilala, ndiyo tuliochagua kamati hiyo ya kushughulikia, na kwa kipindi cha miaka 13 mpaka ilipotoka hiyo barua mliopewa, kuna mambo mengi sana ambayo viongozi hao wamechakalika.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.